بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1444, ni wakati wa darsa ya kitabu Hadith al-Akhlaq, lakini kuna jambo nataka niligusie. يقول الإمام الآجري رحمه الله: فما ظنكم رحمكم الله بطريق فيه آفات كثيرة. الإمام الآجري رحمه الله asema, ni ipi dhana yenu, Allah awarehemu, katika njia ambayo ina maafa mingi sana. Ile njia ukifuata kuna aina mbalimbali za sababu za kumwangamiza mtu. Wayahtaju an-nasu ila sulukihi fi lailatin dhalma, na watu wakahitajia kupita katika njia kama ile katika usiku wenye kiza, lazima wapite, hawana budi. Fa in lam yakun fihi dhiya wa illa tahayyaru, ikiwa hakuna mwangaza ambao utawaongoza katika kupita ile njia wasalimike, la sivyo watachanganyikiwa, hawajui kule wanakoelekea, na njia imejaa sababu za maangamivu. Faqayyadha Allahu lahum fihi masabih tudhi'u lahum, Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia taa, nuru, wakawa watumia zile taa katika kufuata njia ile. Fasalakuhu ala salamati wal afia, kwa wakaifuata ile njia na kupita kwa usalama kabisa, wakiwa wamesalimika kutokamana kila sababu ya maangamivu. Thumma jaat tabaqatun minan nas, kisha yakaja matabaka mengine ya watu. La budda lahum min as-suluki fihi fasalaku, pia wao ikawa hakuna budi, njia ni ile ile, wanataka kupita na wao wakaifuata ile njia wakapita, wakiwa wana nini? Wana zile taa ambazo Allah amewajalia wapite nazo. Fabainama hum kadhalika idh tafiat almasabih, wakiwa njiani waelekea, ghafla zile taa zikazima. Fabaqau fi dhulmati, wale watu wakabakia katikati ya njia kwenye kiza. Fama dhannukum bihim, Al-Imam Al-Ajurri auliza, nyinyi mwadhania hawa watu watakuwa vipi hali yao? Hakadha al-ulama fi nnas, hivi ndivyo walivyo wanawavyuoni kwa watu. Al-ulama la ya'lamu kathirun minan nas kaifa ada al-fara'id, wengi katika watu hawajui namna ya kutekeleza ibada za faridhi juu yao. Wala kaifa ijtinab al-maharim, wala hawajui namna ya kujiepusha na yale ambayo yameharamishwa. Wala kaifa ya'budu Allah fi jami'i ma ya'buduhu bihi khalquhu, Na wala hajui au hawajui namna gani kumwabudu Allah katika zile ibada ambazo waja wake wamwabudu nazo Allah subhanahu wa ta'ala, illa bibaqa'i ulama, isipokuwa kwa kubaki wanaovyuoni. Wanaovyuoni wakiwepo haya yote yawezekana, wakiondoka haya yote yapotea. Qala fa idha mata alulama tahayyara an-nas, wanaovyuoni wakifa watu watabaki katika kuchanganyikiwa, hawajui kule wanakoelekea. Wadarasa alilmu bimautihim, na ilmu itapotea kwa kufa kwa wanaovyuoni. Wa dhahara aljahlu, na kudhihiri ujinga. Haya maneno ya Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a ni maneno mazito sana kwa wale wenye kuzingatia. Leo tarehe 28 leo mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1444, kuna habari za kusikitisha za kifo cha Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah rahmatan wasi'a. Maneno al-Imam al-Ajurri rahimahullah yatakikana kwa tulab al-ilm wayazingatie sana, na wale waliobakia katika wanaovyuoni ni juu yetu tulab al-ilm tufaidike na wao kabla hatujapata habari kama hizi za kusikitisha kila wakati. Na wallahi naziona zikija nyingi sana. Sheikh Ubaid al-Jabiri rahmatullahi alayhi, al-allama bihaq, alimun min ulamai ahli sunna fi hadha al-asr. Ukiangalia wanaovyuoni wa sunna wengi wakubwa sasa hivi umri wao ni mkubwa sana. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr, Sheikh Rabi' Al-Madkhali na wengineo katika wanaovyuoni katika umri huu. Twaishi katika wakati mgumu sana. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yu'awwidhana khayran minhu wa an yu'awwidha al-ummata al-islamiyya khayran minhu wa an yaghfira lahu wa yarhamahu wa yuskinahu al-firdaus al-a'la. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah fi wasf al-ulama. Al-Imam Ahmad akiwaeleza wanaovyuoni asema, yad'una man dhalla ila al-huda wa yasbiruna minhum ala al-adha, huwalingania wale waliopotea katika uongofu na kuwasubiria udhia wanaopata kutoka kwao. Yuhyuna bikitabillahi al-mauta, huhuisha kwa kitabu cha Allah wale waliokufa. Na hapa maiti ni yule maiti wa ujinga, jahli. Wayubassiruna binuri llahi ahla al-ama, na huwafanya wakaona kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa vipofu. Fakam min qatilin liiblisin qad ahyau, ni wangapi katika wale ambao tayari sheitan alikuwa amewaua nyoyo zao, wao ikawa ni sababu ya kuhuisha. Wa kam min dallin taihin qad hadau, na ni wangapi ambao walikuwa wamepotea hawajui wanakoelekea, wanaovioni ikawa ni sababu ya kuongoza. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akieleza uzito na umuhimu wanaovioni asema, hum fil ardi bimanzilati an-nujumi fi as-sama, wanaovioni katika hii ardhi ni kama mfano wa nyota mbinguni.
Bihim yahtadi alhayranu fi adh-dhalma, kupitia hao wanawavyuoni hupata uongofu yule aliyechanganyikiwa katika kiza. Ni ngapi katika fitan ambazo zimewalenga ahlus sunna ikawa wanawavyuoni wetu wa sunna ni sababu katika kuwaelekeza watu kwenye haki? Ngapi? Ukifikiria leo ikatokea fitna, ikiwa hawa wanawavyuoni wataondoka, warejee kwa nani ahlus sunna? Lakin lillahi fi khalqihi shu'un. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yu'awwidha ahla sunnati khayran minhum. Qala rahimahullah, wa hajatu an-nasi ilayhim a'zamu min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab. Na watu kuwahitajia wanawavyuoni ni zaidi kuliko kuhitajia kwao kula na kunywa. Waislamu kuwahitajia wanawavyuoni ni zaidi kuliko kuhitajia kwao kula na kunywa, kwa sababu anayekosa kula na kunywa kikubwa kitakachomfikia ni mauti, na akifa katika haki biidhnillahi ta'ala ni katika watu wa peponi mustarih. Ama kumkosa mwanawachuoni atakayekuelekeza njia ya kuelekea katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hili jambo ni zito mno. Qala rahimahullah, wa ta'atuhum afradu min ta'ati al-aba'i wal ummahat binass al-kitab, na kuwatii wanawavyuoni ni faradhi zaidi kuliko kumtii baba na mama kwa nasi ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. يقول الحسن البصري رحمه الله تعالى: كانوا يقولون موت العالم ثلمة في الإسلام لا يسدها شيء ما اختلف الليل والنهار. Kifo cha mwanachuoni ni pengo kubwa sana, halizibiki. Ipite usiku na mchana, pengo hili haliwezi kuzibika. Na hili watu wameliona kwa kifo cha wanawavyuoni waliopita. Na kifo cha ahli sunna, ikiwa mtu ni mtu wa kawaida tu ami katika ahli sunna, ni msiba mkubwa. Na kifa mwanachuoni ni kifo cha umma. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Fanasbir walnahtasib al-ajr 'inda Allah subhanahu wa ta'ala. Nilikuwa nataka kuwajulisha tu hili jambo, sababu yasikitisha leo waweza kufa mwana wa chuoni na watu habari hawana, wasijue kuwa hizi ni katika alama za kiyama. Min alamati saa mautu ulama, kama qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadith Amr Abdullah ibn Amr al-As radiyallahu anhuma fi as-sahih: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Katika alama za kiyama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuondoka wanawavyuoni. Kila anapoondoka mwanachuoni ni ilmu Allah ameiondoa katika hii ardhi, na watu watawachukulia viongozi wajinga, juhal. Wataulizwa maswali kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao, hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala, ma yakhafuna Allah. Kwa watatoa fatwa, lakini fatwa hizo wao wenyewe watapotea na watawapoteza wale wanaowafuata. Na wewe umuona Muislamu afa mwana wa chuoni habari ya nafsi, hajui qima ya ilmu, hajui qima ya maulama. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaghfira lahu wa yarhamahu wa yuskinahu fasiha jannatihi, Innahu jawadun karim subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.